Mpenzi mtazamaji wa Sikonge TV, na kukaribisha katika kipindi hichi maalum tunachoenda kuangazia division 18 katika halmashauri ya Sikonge, na kitengo ambacho leo tupo nacho ni kitengo cha TEHAMA. Tutajua ni jinsi gani kinavyofanya kazi na kuwezesha kushughulika na taarifa mbalimbali za umma. Na hapa kaimu mkuu wa kitengo cha TEHAMA ndugu Baraka Mgaji ana haya ya kusema.
Kwa majina anaitwa Baraka Mgaji, ni afisa TEHAMA, lakini pia ni kaimu mkuu wa kitengo cha TEHAMA halmashauri ya wilaya ya Sikonge. Kitengo cha TEHAMA kwa mujibu wa mwongozo wa muundo wa serikali za mitaa ni moja ya vitengo 9 pamoja na idara nyingine 9 ambazo zinaunda muundo wa mamlaka za serikali za mitaa. Kitengo cha TEHAMA ama kitengo cha teknolojia ya habari na mawasiliano kinayo majukumu kadhaa ambayo yanasimamiwa na kitengo hicho. Moja ya majukumu hayo ni pamoja na kusimamia mifumo yote ambayo inatumiwa na idara na vitengo mbalimbali vilivyoko kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Ipo mifumo mbalimbali ambayo idara pamoja na vitengo vinatumia mifumo hiyo kwa ajili ya kuendesha shughuli mbalimbali za serikali. Pamoja ya jukumu kubwa ni kuhakikisha kwamba mifumo yote ambayo inatumiwa na vitengo na idara, watumiaji wake basi hawapati changamoto yoyote wanapotumia mifumo hiyo. Lakini jukumu lingine la pili ni kusimamia na kutoa msaada wa kitaalamu au technical support na mafunzo endelevu kwa watumiaji wa mifumo hiyo ngazi ya halmashauri, lakini pia na ngazi za chini kwa maana ya vituo vya kutolea huduma kule chini. Mfano shule, zahanati pamoja na vituo vya afya, lakini pia na serikali za vijiji pamoja na kata. Lakini jukumu lingine la tatu kwa kitengo cha TEHAMA ni kusimamia na kutoa ushauri juu ya matengenezo ya vifaa mbalimbali vya TEHAMA. Kumbuka tunaposema TEHAMA maana yake inajumuisha matumizi mbalimbali ya vifaa maofisini ikiwemo kompyuta na vifaa vingine vya TEHAMA. Kwa hiyo moja ya jukumu ni kuhakikisha kwamba tunatoa ushauri wa namna gani vifaa hivyo vitumiwe, lakini pia na matengenezo ya vifaa hivyo pindi vinapopata changamoto ya uharibifu. Lakini jukumu lingine ni kutoa sifa au specifications za vifaa hivyo idara au kitengo kinapohitaji kununua vifaa hivyo. Jukumu mojawapo ni kutoa sifa za vifaa, kwa maana ya kompyuta, printer na vifaa vingine vya kitehama ambavyo vitanunuliwa na idara au kitengo chochote. Jukumu lingine ni kutoa mafunzo kwa watumiaji wa vifaa vya TEHAMA kulingana na miongozo mbalimbali ya TEHAMA. Pengine vifaa vinaweza vikanunuliwa lakini watumiaji wasiwe na ujuzi wa kuvitumia. Kwa hiyo pia tunalo jukumu hilo la kuhakikisha kwamba tunaelewesha namna ya kutumia vifaa hivyo. Lakini jukumu lingine ni kusajili wakusanya mapato. Kusajili wakusanya mapato ambao wanatumia mashine za kukusanyia mapato zinazoitwa POS. Kwa hiyo tunalo jukumu hilo pia la kuhakikisha kwamba tunasajili wakusanya mapato, lakini pia kuhakikisha kwamba tunasimamia vifaa hivyo vinatumika ipasavyo. Jukumu lingine ni kusajili watumiaji kwenye mifumo mbalimbali. Nimesema tunasajili watu wakusanya mapato, lakini pia tunalo jukumu la kusajili watumiaji wengine wa mifumo, maana ya kuwatengenezea majina ya watumiaji pamoja na nywila, yani username pamoja na password, ili waweze kupata access kwenye mifumo mbalimbali ambayo inatumiwa na idara na vitengo mbalimbali. Tunayo mifumo kadhaa ambayo tunaisimamia kitengo cha TEHAMA ambayo inatumiwa na idara na vitengo mbalimbali. Moja ya mifumo hiyo ni mfumo wa ulipaji serikalini au MUSE. Mfumo huu unatumiwa na idara ya fedha pamoja na idara ya manunuzi na ugavi kwa ajili ya kuratibu shughuli za malipo mbalimbali ya kiserikali. Na pia tunao mfumo mwingine unaitwa FAS au Financial Facility Accounting and Reporting System.
Ni mfumo ambao unatumika na lower level facilities, kwa maana vituo vya ngazi ya chini vya kutolea huduma kwa ajili ya udhibiti wa matumizi ya fedha kwenye vituo vya kutolea huduma. Na mfumo huu wa FAS kama nilivyosema unatumika na vituo vya kutolea huduma ngazi za chini. Lakini pia tunao mfumo mwingine unaitwa Tausi. Mfumo huu wa Tausi umegawanyika, kwa maana tuna Tausi Core ambao ni mfumo mkuu wa kuratibu ukusanyaji wa mapato. Na pia tuna Tausi ambayo inaratibu ama unahusika kwa ajili ya utoaji wa leseni za biashara, inaitwa Tausi Taxpayer Portal. Na pia tuna Tausi App ambayo tunaitumia kwenye mashine za kukusanyia mapato au POS. Kwa hiyo Tausi kwa ujumla wake inahusika kwenye ukusanyaji wa mapato, lakini pia utoaji wa leseni na application ambayo tuna install kwenye POS kwa ajili ya ukusanyaji wa mapato. Mfumo mwingine tunaousimamia ni PlanRep au Planning and Reporting System ambayo inatumika, mfumo huu unatumika kwa ajili ya upangaji na bajeti. Mfumo huu tunautumia idara zote kwa ajili ya kupanga bajeti na shughuli ambazo zitafanyika kwa mwaka husika wa fedha. Kwa hiyo tunautumia wakati wa maandalizi ya bajeti za kila idara. Mfumo mwingine ambao tunausimamia ambao unatumika ni HCMIS. Mfumo huu kwa kirefu unaitwa Human Capital Management Information System. Mfumo huu unatumika zaidi kusimamia ama kuratibu taarifa zote za kitumishi, kwa maana taarifa za watumishi na mishahara. Mfumo huu unatumika na utawala. Tunao mfumo mwingine unaitwa e-utendaji au Watumishi Portal. Ndani ya Watumishi Portal kuna huo mfumo unaoitwa e-utendaji, kwa maana ya mfumo unaotumika kupima utendaji kazi kwa watumishi wa umma. E-utendaji ambao uko ndani ya Watumishi Portal. Watumishi Portal ni portal inayotoa huduma mbalimbali kwa watumishi wa umma. Kwa maana kwamba mtumishi wa umma kama amejisajili anaweza akapata huduma mbalimbali ikiwemo mikopo ya kibenki na taasisi zingine zinazotoa mikopo ya kifedha. Na pia anaweza akapata salary slip au hati ya mshahara ya kila mwezi. Na pia anaweza akaomba uhamisho na mambo mengine. Kwa hiyo ndani ya Watumishi Portal kuna huo mfumo unaoitwa e-utendaji ambao lengo lake ni kupima utendaji wa kila mtumishi wa umma kwa kila mwaka. Kwa hiyo ni mfumo pia ambao tunausimamia na huu unatumika na watumishi wote wa umma. Lakini tunao mfumo mwingine unaitwa WBN au wafanyabiashara ndogo ndogo. Huu mfumo unatumika kusajili wafanyabiashara wadogo wadogo au wajasiriamali kwa ajili ya kuwatambua, lakini pia kuwapa vitambulisho kwa ajili ya kurasimisha shughuli ambazo wanazifanya. Ni mfumo pia ambao tunausimamia kama kitengo cha TEHAMA. Lakini pia tunayo mfumo unaitwa PREM na PREMS. Ni mifumo ambayo inatumika kwa shule za msingi na sekondari kwa ajili ya taarifa za wanafunzi ikiwemo uandikishaji pamoja na uhamisho. Ni mfumo ambao unatumika na idara ya elimu sekondari pamoja na msingi. Na pia tunao mfumo mwingine unaitwa BEMIS au Basic Education Management Information System. Ni mfumo wa sensa ambao huwa unatumika kufanya sensa ya kila mwaka kwa upande wa elimu, kwa maana ya takwimu za shule, miundombinu, walimu na kadhalika kwa idara ya elimu msingi pamoja na sekondari. Pia ni mfumo ambao tunausimamia. Na tunao mfumo mwingine unaitwa IMS au Integrated Monitoring and Evaluation System. Ni mfumo ambao unatumika kwa ajili ya ufuatiliaji na tathmini, kubaini vikwazo na fursa kwenye jamii kwa ajili ya kubuni na kuendesha miradi mbalimbali. Yaani lengo la mfumo huo kwenye jamii ni kubaini vikwazo na fursa zilizopo kwenye jamii kwa ajili ya jamii hiyo kubuni na kujiletea maendeleo kupitia miradi mbalimbali. Kwa hiyo mfumo huo pia unatumika na idara ya mipango na uratibu, na sisi kama watu wa TEHAMA tunasimamia kuhakikisha kwamba mfumo huo unafanya kazi ipasavyo. Tunao mfumo mwingine unaitwa Selform. Mfumo huu wenyewe unatumika kwa elimu sekondari kwa ajili ya ujazaji wa taarifa za wanafunzi kidato cha 4. Na pia tunao mfumo mwingine, mfumo wa manunuzi au NeST au National E-Procurement System of Tanzania kwa ajili ya kuratibu manunuzi kwa njia ya mtandao. Na huu mfumo unatumika na idara zote. Na kwa sasa tunao mfumo unaitwa NeST PE kwa ajili ya lower level. Mwanzoni walikuwa wanatumia mfumo moja kwa moja wa pamoja pamoja na idara za zilizoko halmashauri na vitengo, lakini kwa sasa lower level wao watakuwa na application yao ambayo wataitumia kwa ajili ya kuanzisha michakato ya manunuzi kwa ngazi za vituo vya kutolea huduma za ngazi ya chini. Kwa hiyo tuna huo mfumo wa NeST ambao pia tunausimamia. Kama nilivyosema, unatumika na idara zote pamoja na ngazi za chini za kutolea huduma. Na pia tunao mfumo mwingine unaitwa SIS au School Information System. Ni mfumo kwa ajili ya taarifa za shule ikiwemo walimu pamoja na wanafunzi. Na huu mfumo pia unatumika na idara zote za elimu, kwa maana elimu msingi na elimu sekondari. Tunao mfumo mwingine unaitwa TSC MIS au Teachers Service Commission Management Information System. Ni mfumo ambao unatumiwa na Tume ya Utumishi wa Walimu, lakini na walimu wenyewe kwa ajili ya kuratibu mambo mbalimbali ikiwemo stahiki zao pamoja na masuala ya kinidhamu. Mfumo huu unatumika na Tume ya Utumishi wa Walimu pamoja na walimu wenyewe. Yaani tunao mfumo mwingine unaitwa GoTHOMIS au Government of Tanzania Health Operation Management Information System. Ni mfumo wa taarifa kukusanya, kwa maana ya kukusanya taarifa na kuratibu huduma za kiafya. Ni mfumo unaotumika na vituo vya kutolea huduma za afya. Lakini tunao mfumo mwingine unaitwa Hazina Portal. Mfumo huu unatumika kwa ajili ya watumishi kuomba mikopo inayotolewa na serikali. Tunao mfumo mwingine tunaosimamia unaitwa GMS au Government Mailing System. Ni mfumo unaohusisha barua pepe za serikali ambazo kila mtumishi wa umma anapaswa kuwa na barua pepe za serikali. Lakini tunao mfumo mwingine unaitwa Wezesha Portal. Tuna mfumo mwingine unaitwa Wezesha Portal, ni mfumo unaotumika kuratibu mikopo ya 10% inayotolewa kupitia mapato ya ndani, na huu mfumo unatumika na idara ya maendeleo ya jamii, na sisi kama TEHAMA tunasimamia kuhakikisha kwamba mfumo huo unafanya kazi kama inavyotakiwa. Tunao mfumo mwingine unaitwa PSSN, mfumo unaotumika na mpango wa kunusuru kaya maskini au TASAF. Ya, mfumo huo upo na tunausimamia. Tunao mfumo mwingine ambao huwa unatumika kipindi tu ambako selection huwa inafanyika mara baada ya matokeo ya darasa la saba. Ni mfumo unaotumika kupanga shule pamoja na vyuo vya kati kwa wanafunzi wanaofaulu kuendelea au wanaofaulu mtihani wa kumaliza elimu ya msingi, kwa maana ya wanafunzi wanaochaguliwa kuendelea na kuanza kidato cha kwanza na wale wanaoanza kidato cha kwanza selection. Kwa hiyo ni mfumo unaotumika kila mwaka mara baada tu ya matokeo kutoka ya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi. Tunao mfumo mwingine unaitwa Madeni MIS. Ni mfumo unaotumika kwa ajili ya kufuatilia na kuratibu madeni ya watumishi na unaotumika na idara zote na sasa idara ya elimu msingi pamoja na sekondari. Ufanisi wa kitengo cha TEHAMA kwenye usimamizi wa majukumu ambayo nimeeleza hapo juu upo vizuri, kwa sababu tunachokilenga ni kuimarisha utoaji wa huduma kwa wananchi, lakini pia na watu wengine ambao tunawahudumia. Kwa hiyo ukiangalia matumizi ya mifumo ambayo lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba tuna transform kutoka kwenye mfumo wa kawaida kwenda kwenye mifumo hii ya kidijitali, kumeimarisha sana utoaji wa huduma mbalimbali. Na pia tukiangalia hata ukusanyaji wa mapato kupitia mfumo ambao nimeueleza wa Tausi, tumeimarika sana kwenye ukusanyaji wa mapato na kudhibiti mianya ya upotevu wa mapato hayo. Na pia ukiangalia hata mifumo ya manunuzi, ukiangalia mchakato unavyoanza wa manunuzi, lakini pia na mifumo mingine umeleta ufanisi mkubwa sana kwenye utoaji wa huduma na maeneo mengine. Kwa hiyo kwa ujumla matumizi ya TEHAMA yameimarisha sana utoaji wa huduma si tu hapa kwetu, lakini pia na mahali pote nchini tunaona huduma mbalimbali zimeimarika. Ukienda afya, utumiaji wa mfumo wa GoTHOMIS ambao nimeueleza nao pia umeimarisha upatikanaji wa taarifa za wagonjwa, lakini pia na kusimamia ukusanyaji wa mapato ambayo yanakusanywa kwenye vituo hivyo vya kutolea huduma. Ziko changamoto kadhaa ambazo kitengo pia kinapitia ama kimezibaini. Mojawapo ni uelewa mdogo wa matumizi ya TEHAMA kwenye maeneo mbalimbali. Kwa sababu tu ya mazoea, watu walikuwa wamezoea kutumia namna fulani ya uendeshaji wa shughuli pamoja na utoaji wa huduma. Sasa transformation hii ya kwenda kwenye kidijitali ama utoaji wa huduma kidijitali pia umekuwa na changamoto hasa hasa ya watu kujua matumizi ya vifaa vya TEHAMA pamoja na mifumo yake. Ni moja ya changamoto ambayo tumeiona, lakini kama nilivyosema, moja ya majukumu yetu ni kutoa mafunzo na kuelekeza matumizi sahihi ya vifaa vya TEHAMA pamoja na mifumo yake. Kwa hiyo tunaendelea kuwaelimisha watumiaji na kuwaelewesha umuhimu wa kutumia mifumo na vifaa vingine vya kidijitali kwa ajili ya kurahisisha utoaji wa huduma. Kwa hiyo ni moja ya changamoto kubwa ambayo tumeiona ya uelewa mdogo wa matumizi ya vifaa vya TEHAMA pamoja na mifumo. Lakini kupitia mafunzo ambayo tunaendelea kuyatoa, tunaendelea kuwaelewesha na kusisitiza matumizi ya vifaa hivyo vya TEHAMA.
Endelea kufuatilia Sikonge DC TV kwa habari na taarifa mbalimbali zinazohusu juu ya maendeleo ya wilaya ya Sikonge. Ni mimi mtangazaji wako Sofia Pastori Liangalo. Kwa heri.